Atafuatiwa na Mheshimiwa Hussein Nassor Amar. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi nichukue fursa hii kwa kweli kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tuzo hii aliyoipata. Lakini kwa kuwa mimi ni balozi wa afya ya akili, nitaomba nitumie mfano ili watu waelewe, kwa sababu kuna watu wengine huwa pia hawaelewi. Mimi niseme hivi, hii tuzo ni kama kombe ambalo huwa zinacheza ligi zetu ndani ya nchi. Na hapa hii tuzo ilikuwa inagombaniwa na nchi 54, nchi zote za bara la Afrika, na wachezaji walikuwa ni wakuu wa nchi kwenye timu hizo. Lakini aliyekuwa kashikilia tuzo hii ilikuwa ni wenzetu Nigeria. Kwa hiyo naweza nikaendelea kuchukua mfano, nichukulie kama Nigeria ilikuwa ni Yanga na Mama Samia ni Simba. Wameingia kwenye fainali. Wameingia kwenye fainali. Zilikuwepo sheria kama zilivyo sheria 18. Hapa kamati ile ikaangalia. Maana kuna watu hawaelewi, wanafikiri labda imetolewa tolewa tu kwa sababu hivi hivi. Hapana. Jambo mojawapo mbunge mwenzangu alomaliza kusema ameshamaliza. La kwanza ilikuwa wameangalia milioni 290 ambazo Tanzania tumequalify kwa vigezo kupewa na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa ajili ya kuendeleza miundombinu chini ya usimamizi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Tukashinda kwa vigezo, tukaonekana tunafaa kupewa fedha hiyo kwa ajili ya kuendeleza miundombinu ya barabara, reli na anga na usafiri wa anga. Ya pili ikaangaliwa maono yetu, baada ya kuwa tunajenga reli, tutaimanage vipi, tutaiendeleza vipi? Tukaingia mkataba na kampuni nyingine ya China kutupatia modern freight cars kwa ajili ya kuendeleza sekta hii ya reli, ambayo tutakuwa na magari 1430 kwa ajili ya kusimamia uendelezaji wa sekta hii ya miundombinu ya reli. Na hii iligharimia karibu dola milioni 172.2. Ya tatu, ndio tulomtoa knockout Nigeria, mambo hayo. Ya tatu ikaonyesha nia ya serikali ya Rais Samia. Nimewahi sikia tetesi tetesi kwamba ule mji mkuu wa Abuja ule wa Nigeria, ramani yake inafanana fanana sana na master plan ya mji wa Dodoma. Sasa wao wamejenga ule mji, lakini walishindwa kwenye ring road, hawajafanya. Sisi Tanzania tarehe 11 Februari rais wetu amezindua na kuanza rasmi ujenzi wa ring road katika mji wetu wa Dodoma. Hiyo moja ilikuwa ni credit. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tunaposema mama anafanya kazi kubwa, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata kama vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema wakati mwingine nabii hapati heshima kwao, lakini mimi kama balozi wa afya ya akili naweza nikasema ni matatizo pia ya afya ya akili kutotambua kwamba una kitu cha thamani au una kiongozi bora ndani ya nyumba yako, na kubeza juhudi za mama anapotoka kwenda kutafuta chakula au baba anavotoka kwenda kupambana na maisha ili arudi na kitu kuendeleza familia, ile nayo ni matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo ndugu zangu, mama anapokuwa katika harakati za kuwepo ndani ya Tanzania, anakuwa katika harakati za kuwepo nje ya nchi ya Tanzania, ni kwa maslahi mapana ya taifa letu. Leo hii katika hiyo fedha, kila mbunge hapa alipewa milioni 500 na wengine wamepewa bilioni 1. Leo hii mimi nikifika Iringa, nikienda katika kata yangu ya Mkimbizi pale, Na Mtwivila kuna barabara tumejenga ambayo tumepeleka milioni 500 kutoka katika mgao huu.
Mheshimiwa, kengele imeshagonga, asante sana.
Sasa asante. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu tumuunge mkono mama, anaupiga mwingi.
Shukrani. Haya, asante sana.
Asante sana.